Ulilazimishwa kupatiana mimba? Haya ndiyo ulijua kwa ya kwamba zinaa ni haramu. Hakuna yoyote anayejua kwa ya kwamba zinaa si haramu. Unaamuka ukiwa mdogo, ukisoma Qur'ani, ukisoma sheria za Kiislamu, ukisoma sheria za dini na vitabu na hadithi za Mtume zinazungumzia neno zinaa ni haramu, na we mwenyewe ukakataa kumwoa mwanamke, ukakataa kuwa na subira ya kuingiliana na wanawake, mwishowe umeenda juu ya kimbelembele yako ukapachika mwanamke mimba bila ya kuwa na subira, ukaenda ukaingiliana naye na mwanamke, ukaingiliana na yeye na yule mwanamke akapata mimba. Leo hii ndio unakuja hapo kusimama kwa mtandao ukisema yule mtoto ni haramu, hastahiliwi kurithi mali yako. Mbona ulienda kuzaa na yeye? Mbona hukukuwa na subira, eh? Yule mtoto unataka afanane nani zaidi yako? Ni mtoto yako, ni damu yako, ingawa ni damu haramu. Wewe ndio mwana haramu wa kwanza. Kama ni dhambi, wewe ndio unastahiliwa ubebe dhambi ya kwanza. Ule mtoto hana hukumu yoyote, hajui chochote na hakujiweka kwa mamake kwa kupenda kwake, mbali wewe ndio mwekaji wa lazima, uliyelazimisha mamake, ulimlazimisha huku mlazimisha. Shauri yako, shughulika na mzigo wako, lea familia yako, lea mtoto wako. Hata kama dini nasema ni mtoto haramu, hata kama hadithi zinasema ni mtoto haramu, lakini wewe wakati ulienda kutenda kile kitendo hukujua ni haramu. Kwa nini ulienda kumtongoza mamake ukakataa kuwa na subira, ukamtongoza kwa siku moja mbili, ukaingiliana na yeye? Kwa nini uliingiliana na yeye? Unajua kabisa ni haramu unapoingiliana na mwanamke kufanya kitendo cha ndoa, eh? Ukakataa kuingiliana, mbona hukukataa? Ukaenda ukaingiliana na yeye. Unataka kuniambia baada ya kuingiliana na yeye akapata mimba akazaliwa, nawe pia ukapata nafasi ukaoa mwanamke mwingine, ndio ukagundua kile kitendo ulichokifanya na yule mwanamke mkazaa na yeye mtoto, ndio ukagundua kwa ya kwamba ni haramu? Ama kufikia sasa kwa mali zako, baada ya kupata mali ama kujaliwa na mali, ndio sasa ukagundua kuna watoto wamekuja kukudai mali, ndio sasa ukasimama kidete na dini na kamba ya dini na vitabu, ukitoa hadithi, ukitoa aya, ukitoa mistari, ukisema kuwa kwamba wewe ni haramu, wewe mtoto, wewe ni haramu, ustahili kupokea mali zangu. Kwa nini wewe mwenyewe ulienda kule?